Basi tena ndani ya nyumba tunakwenda kutaradadi katika nafasi nyingine tena, episodi ya 55 katika picha safi hapo wanaweza kuita Kill Bill, sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania wanaozidi kufanya fresh bomba poa, na hii ni sehemu ya 55. Kumbuka tu niko sambamba na Bwana Dike Dizoni kutoka Mlijo Chini la Chemba, katikati lako ndo pamoja na Kiteto pale mzee mzima akizidi kuwakilisha vyema, bila kusahau pia niko sambamba na King Rota fundi mitambo kutoka ndani ya The Great Movies Production ambayo inapatikana pande za Mzinga karibu kabisa na kanisa la KKT. Kwa huduma zetu safi bomba poa. Ukifika pale mambo yanakuwa ni bomba zaidi kama kawaida. Aha. Lakini pia usisahau WhatsApp namba ni 0766033959. Mambo yanakuwa bomba zaidi kwa kuhakikisha kwamba unaweza kupata burudani zenye kiwango cha hali ya juu. Aha. Na Instagram unaweza kuandika raja_dj_255, mambo yanakuwa bomba. Nikukumbushe tena kwa mara nyingine WhatsApp namba ndio hiyo, lakini kumbuka tuna picha mpya ambayo inafuata hapa. Hii Kill Bill inakwenda kuisha, kwa hiyo tuna picha mpya Mchina Mjapani ambayo tunakwenda kufumuka nayo kama nilivyoweza kuahidi. Panapo uzima, baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha tutakuwa na dude jipya. Sasa kwanza kabisa tunamaliza hii hapa Kill Bill, alafu tuna mashine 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 kweli kweli. Yaani dude dude haswa baba. Nikikwambia dude elewa kwamba ni dude la maana. Sasa twende sambamba katika nafasi inayofuata bila kupoteza time. Haya, basi mambo yalikuwa namna hiyo. Haya, sasa usiku mmoja bwana mdogo alikuwa pamoja na briefcase, tazama kushoto na kulia, kaamua kupita zake upande wa kulia. Hawa waliobaki wako zao huko magetoni wanasubiria kuona nini ambacho kinakwenda kufuata.
算了，不等了，我们先开始吧。
Bila sio kwamba muda umeenda na mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote.
嗯，
Ghafla mlangoni alikuwa ni bwana mdogo ameweza kurudi. Wakati kwa mzee mzima anagonga kinywaji tu. Yaani anagonga vinywaji tu. Hadi tayari imeshakuwa ni tete, haelewi nini cha kuweza kufanya. Akili yake imefika mwisho. Akili imefika mwisho kabisa kwenye kuchaji.
还在查，
Anauliza kwamba hali iko vipi huko.
很快
Na huyo anasema mpaka sasa hivi hakuna majibu husika, lakini tayari kuna kazi imeshaweza kutoka kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuwadhibiti ya watu, kwa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwatekea watu wao wa karibu.
在没让只有进去。
Kwa kuna mpango ambao unatakiwa kuweza kufanyika. Yaani kuna watu wanatakiwa kutafutwa, wakishapatikana basi itabidi waweze kutekewa watu wao wa karibu ili kazi hii iweze kwenda vizuri.
是。中营的周边看了一下，
Hata binti anasema kwamba watu wakiweza kufanikiwa kutengeneza silaha hizi inaweza ikaja kuleta shida sana kwa upande wetu.
集中
Kwa lazima tuwadhibiti wasije wakawapata hao wahusika au hao maprofesa wenye uwezo wa kulifanya hilo.
还是我跟他们一起去吧。
Inamaanisha kwamba siri zote na mambo yote
我们刚来，如果
yanatakiwa kubaki katika uficho.
危险系数就会
Hii kazi inabidi ifanyike haraka iwezekanavyo.
集中营发现了一些可疑人物。
辛苦了，
Hai, basi tunaachana na huko, tunakuja upande wa pili.
我会再联系你的。
Yohana anasema kwamba haya yatakuwa ni malipo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri.
平常的那一套是行不通了。干脆我们就直接打进去，出来再。
Anasema kwamba lakini tunaweza tukatoka kwenda kufuatilia tuweze kujua kwamba nini kinachoweza kuendelea.
行了行了行了，
Wewe tulia tulia tulia, wacha wengi.
这硬闯肯定是不行的。
Ila sio kwamba hali halisi iliyoko kwa sasa inaonekana kabisa kwamba kuna tatizo kubwa.
库的地的任务，
Sasa tusipokuwa makini tunaweza kujikuta tunakwenda kudondoka. Sasa lazima tuweze kujishikilia vyema
我这有老张的。
ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa katika nafasi husika. La sivyo tunaweza kujikuta tunadondoka hivi hivi. Jamaa wako alikuwa anamtazama binti, tazama kweli kweli. Hai, basi tuachane na hilo, tunakuja upande wa pili. Mabinti waliweza kutoka kwa ajili ya kuweza kufuatilia, wako katika mpango mkubwa ambao pia ni mpango wa hatari sana, mpango ambao unahitaji umakini wa hali ya juu. Basi ilibidi kuweza kugonga mlango
哎呦，
ili kusubiria.
大小姐，
Ziana sasa kutegemea karibu ndani bwana. Hakutegemea kuweza kumuona hapa wakati huu.
张，好久不见了，你还好吗？
啊，还好。
Hasa kwamba vipi hapa mnaendeleaje, mko vizuri? Mzee anasema ndio, tuko safi.
和老爷太太分开后，我就
Anasema kiukweli niliweza kusubiri sana kuweza kupata majibu kutoka kwako.
天天念叨你。
Mbona unakaa kimya muda mrefu namna hiyo? Ni kwamba sisi wengine tunapata hofu. Unakuja kututembelea bwana.
不在了。
Binti anasema lakini nilimuona bro. Ulimuona?
哎，大小姐，
Salama lakini?
事儿啊。
Eh?
啊，你帮我做几个这样有重要的事情要办。
Binti anasema kwamba kuna kitambulisho hicho hapo. Nitahitaji uweze kututengenezea kitu. Mtu huyo utakuwa unamfahamu?
难得大小姐还记得我，
Mzee anasema kwamba kumfahamu itakuwa ni ngumu, lakini hii kazi nitaangalia jinsi ya kuweza kufanya na nyie muweze kupata vitambulisho. Huyu mzee anafoji vitambulisho bandia. Yaani ni mtaalam. Lakini sasa kuna dogo anakuja. Je, location ni moja? Kwa bahati nzuri hao walikuwa tayari wameshatoka. Maana kama angekuwa naye anakuja kuingia pale pale ingeleta shida.
啊，
这是干什么呀？神神秘秘的。
是我们家以前的管家，做的一手好的手工，不论什么样的东西，他只要看上一眼，都能做出来。
哎呀，早说呀，费那么大劲儿。
我也是这次来之前才知道他在这儿，顺便跟中尉提了一嘴，没想到还真派上用场了。
那他帮忙了吗？喏，自己再拿一本去。
Haya.
我们的人刚从韶关集中营回来，发现一个假小子和一个瘸子在一起，出现在韶关集中营附近。
休息可。
Bwana mdogo anasema bado hatujaweza kufika katika kile kiwango ambacho tulikuwa tumekikusudia.
皮友军出发了吗？
明早动身。
Wanahitaji kuweza kupata watu wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuifanya kazi yao vizuri. Ila mpaka sasa kidogo imekuwa ni changamoto mno.
身体已经康复了。
Anasema hakikisha kwamba hii program haistop mpaka tuhakikishe kwamba tunaweza kuwapata hao tunawatafuta ambao hakuna shida mheshimiwa.
我们今天晚上去。
Hii kazi ni nzito kweli kweli.
好。
Sasa tuachane na huko, tunakuja upande wa pili. Wazo kubwa sio wazo wa kutulia, ni wazo wa kuhangaika. Basi walifanikiwa kuweza kupata vile vitambulisho na nini, na leo walikuja huku Kicheka amevaa mavazi safi kabisa ya jeshi, naweza kujua ni wanajeshi. Na mzee mkubwa pia kakaguliwa. Wewe jamaa anafoji tu, yaani kuna watu wanafoji baba, utasema ile ile original. Haya, kazama hapo safi kabisa. Wewe sogea sogea, waheshimiwa wanapita, sogea sogea. Barabarani ukikuta umekaa tu eleweke eleweke, unasogezwa pembeni. Hauna jukumu maalum, kazi maalum, wanakusogeza pembeni wakula wapite. Haya, basi msafara ndo huyo hapo wa wazee wakubwa.
见机行事。
Angalia kwa makini, angalia usije ukasanukiwa bana. Basi bwana mdogo ikabidi kutoka pale kuendelea kukagua kagua. Wakati binti ametulia anasikilizia kwa upande wa nje. Kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa safi kabisa.
也不知道他们怎么样了。但愿一切。
Sasa kuna kitu ambacho kinanipa wasiwasi. Ambaye kitu gani kinakupa wasiwasi? Wewe kazi zote hizo umefanya mpaka sasa hivi bado una wasiwasi. Binti anaogopa wala waliweza kwenda kule asije ukaingia kwenye shida. Maana inajulikana hao jamaa ni noma, hao jamaa ni kweli. Haya. Sasa tunakuja kwa hao wanakulifind huku. Kilifind mwisho wa siku unalipata vizuri tu. Mzee baba yuko zake ofisini.
集中营就行。得到金赞美的消息，立刻向我报告。
Anasema kwamba hakikisheni hao watu wanaweza kufika salama.
爹，
Huyu alikuja huku.
我真的不认。
Alionyeshwa picha, anasema huyu mtu mimi simfahamu.
那你在集中营有没有见？
Anaambia kwamba sisi sio watu wabaya, isipokuwa tuko hapa kwa sababu maalum. Binti mama akaanza kulia maskini. Sasa unalia nini? Hasa mwanangu namuogopea. Hana hofu mwanaye asije akaingia kwenye shida.
真的，
Anasema watu ni watu wabaya, nahofia asije akamuua mwanangu.
我想回家。
Mama akaanza kulia, kaangua kilio kweli kweli. Sasa kuna mlinzi akazama hapa, binti akawa amejibanabana akatoka. Yaani jamaa jinga kweli, pishana na mtu hapo hapo bila kujua. Hai, sasa binti akapata nafasi akatoka.
长官，
Sinishike. Akaambia kuna kitu nataka nikwambie. Akamnongoneza jambo. Sasa sijui ni jambo gani, sikabidi arudi haraka. Sasa binti sijui aliambiwa nini mwanzo. Naona kauza ishu bwana. Kauza ishu mzee. Wakati binti anakagua, anasikia kuna mtu anakuja spidi spidi. Kuna faili ambazo anazitafuta za muhimu sana kwa upande wao. Sasa anajaribu kufungua hapa lakini ngome inakuwa ni ngumu. Jamaa akazama ndani mzee. Chapchapu, shughuli ni mingi.
长官，请问您有什么事情吗？
Mheshimiwa,
把韩籍和日籍的难民名单给我。
bora unaingia spidi spidi namna hiyo.
他。
Sasa nimeambiwa kwamba kuna mtu ameweza kuvamia hapa. Binti akasimama akamfuata.
我就是投高科的人。
哦，
Akaambia nani kavamia? Hamna mtu aliweza kuvamia hapa. Mimi ndo niliweza kumwambia mtu akwambie hivyo. Sawa eh? Sasa ikabidi aweze kumfungulia hilo faili ambalo binti alikuwa analitaka, sasa akapewa. Maana angetafuta mpaka kumbe ilikuwa limefungiwa tu sehemu hapo hapo. Sema sasa limefungiwa sehemu kimtindo. Akakagua pale fresh kabisa, ndo zenyewe hizo ambazo anazitaka. Tafsiri yake ni kwamba mambo yanakwenda safi kabisa. Hai, mimi ni kwamba hii hapa ilikuwa ni 55, tunakwenda katika 56. Wanaita Kill Bill sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania. Wanazidi kuwakilisha vyema na kufanya fresh poa bomba katika vitu vikali vya moto ambavyo vinazidi kutimua vumbi kila siku, kila sana, kila wakati pia. Huyu hapa tena ni Alfadi King, Prince Mega T Super B of Tanzania. Twende sambamba. Haya.